Ori my conta. Rivi like contai. Ro praise Lord contai. Rivi like consiva. Live, live, live. Rivi, rivi, rivi. Rivi, rivi, rivi. Lori, lori, lori.
Adwa ni wayude weche mondiki.
Nataka tupate maneno ambayo
Samuel mar ariyo 5 kwan matindo tindo 17.
Samueli wa pili, Samueli la pili 5:17.
Samuel. Adwaro ng'ama somo gino gi dwol maduong' mawinjre kama bor ahinya.
Nataka yule ambaye atasoma hiyo neno kwa sauti aliyo juu.
Nyasaye ogwedhna odo lweny kisomo na Samuel mar ariyo
Mungu akubariki mwana wa Lwenyi ukinisomea Samueli wa pili
5 kwan matindo tindo 17.
5 aya ndogo 17.
Kidhi nyinga en Lawrence Ouma Were,
Kwa majina lake ni Lawrence Ouma Were,
Paki
ja Ugenya Masiro Katien,
anatoka kule Ugenya Masiro Katieno,
Yesu amini.
e gweng' moro matin miluongo ni Luthenge.
kwa jiji kidogo ambayo inaitwa Luthenge.
Oh.
Ajaneno kuom warruok gi chang gi pong' gi teko mar Roho Maler.
Yeye ni mshuhudaji kwa uokovu na kuponya na kujaza na Roho Mtakatifu.
Nyasaye notimona warruok kapod ne an rawera ka an
Mungu alimtendea uokovu akiwa mdogo, akiwa mwanarika.
Nyasaye osewuotho koda sani higni madonjo 19 ka an e mwalo.
Mungu amekuwa na yeye kwa mwendo kwa miaka saa hii 19.
Yesu opaki.
Amen.
Ne Ruoth osego koda diere, asebedo katikati nyaka ne nyuola nyaka chop sani Nyasaye osemiya abedo diere kamano.
Ashakuwa katikati, inamaanisha tangu azaliwe na apate uokovu ashakuwa katikati.
Owara ka an higni 19,
Ameokolewa akiwa na miaka 19.
sani an kod higni 39.
Kwa wakati huo ako na miaka 39.
Nyiso ni Nyasaye osekalo koda higa achiel.
Inamaanisha Mungu ashapita naye kwa miaka moja.
Duong' odog ne Yesu.
Amen.
Bwana Yesu obedo makoda.
Peperushia Mungu.
Chunya ogo ne Nyasaye maduong' erokamano
Nafsi yake inamrudishia Mungu mkuu shukrani,
moseloso thuolo moketowa piny kod okinyi.
ambaye shaandaa nafasi akatuweka chini na asubuhi.
Kendo awinjo kaka misumba Nyasaye nopuonjo wach Nyasaye.
Tena nikasikia jinsi mjakazi wa Mungu alifundisha neno la Mungu.
Opuonjo weche manyalo miyo ng'ato nyalo dak asika kendo ng'ato nyalo dak kuom Nyasaye.
Amefundisha maneno ambayo inaweza fanya mtu aishi kilindini ama aishi kwa neno la Mungu.
Awinjo kaka Nyasaye owuoyo kode kendo awacho ni Nyasaye ogwedhe malach.
Nimehisi jinsi Mungu amenena naye, tena namwambia Mungu ambariki kwa upana.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kuhisi ni feeling. Yesu opaki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kusikia ni hali ya kusikia na masikio.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu ndio makora chini.
Peperushia Mungu.
Kuhisi ni kujihisi kinafsi. Haleluya. Koro onego ing'e weche ariyogo ni pogore. Bwana Yesu ndio makora chini.
Amen.
Haleluya. Awinjo kaka Nyasaye owuoyo kode.
Nimesikia jinsi Mungu amenena na yeye,
Kowuoyo kuom siko kuom Nyasaye.
akinena kwa kuishi kwa Mungu.
Apako ja Nazareth. Haleluya. Duong' odog ne Yesu. Kendo Nyasaye ogwedhe misumba Nyasaye.
Mungu akubariki mjakazi wa Mungu,
Nikech magi e weche manokalo kodwa sama ne weche obedo matek.
kwa sababu hayo ndiyo maneno ambayo yalipita nasi wakati neno ilikuwa ngumu.
Omiyo wasenyono higni 20 nyaka tok ne wayud warruok.
Ndiposa ikafanya tukakanyaga miaka 20 tangu tupate uokovu.
To dine bed ni wechego onge di koro samoro waonge.
Ingekuwa hayo maneno hayako, tungekuwa hatuko.
Kata dine bed wadonjo adonja e warruok mar helu helu di koro samoro waonge.
Hata tungeingia tu kwa uokovu ya hivi hivi, hatungekuwa.
Nikech ang'iyo jochiende mag dalawa kaka gikedo kod kaka gi operate.
Kwa sababu najua maroho ya kwetu jinsi wanapigana.
Duong' odog ne Yesu. Gin ok gidewo ni whether ng'ato odonjo e warruok kata ng'ato ok owar.
Wao wajui hata umeingia kwa wokovu ama hujaokolewa.
Sama gia piny mar mondo mi giked kodi to gikedo kodi rame.
Wakati wametoka chini ili wapigane nawe, wanakupigana tu.
Koro gima loyogi en mana wach ma awinjo ka jakwath moro Oranga nopuonjo.
Ile neno ambayo inawashinda ni ile neno ambayo nimesikia mjakazi wa Mungu akifundisha.
Bwana Yesu lwedo makore. Haleluya. Haleluya. Duong' odog ne Yesu. Awinjo kopuonjo ni in to siki kuom wechego mane isewinjo.
Nimesikia akifundisha, wewe kaa kwa maneno ambayo ulikuwa ushayasikia.
Ming'e ni gin ng'a gini mane opuonji wechego.
Ujue haya maneno ni akina nani walikufundisha.
Ni nyaka ne e tini ni makoro nyaka ibedo ng'ama duong'.
Wakati utokee kwa utoto wako mpaka ukakuwa mkubwa,
Ning'eyo wechego mane nyalo miyo ingima.
ulijua maneno ambayo yaliweza kupea Uhai.
Kara ng'ato kosiko kuom wach Nyasaye, wach Nyasaye miyo bedo mangima.
Kumbe mtu akiishi ishi kwa neno la Mungu inamfanya kuwe hai.
Maandiko mar Ngeche 4 kwan matindo 20 wacho niya.
Ambayo Methali 4 inasema hivi:
Haleluya. In to wuoda siki kuom wechego.
wewe mwanangu, ishi kwa hayo maneno, usiache hayo maneno ya kupotee.
Kik iwe wechego lalni. Nimar gimiyo ng'at mowinjogi ngima dendgi bedo maber maonge kod tuo.
Ndiposa inafanya yule ambaye ameyasikia maisha yao, mwili yao inakuwa uzima, haina ugonjwa.
Fane Yesu lwedo. Haleluya.
Amen.
Koro opogre kod kit warruoge jowadwa.
Ni tofauti na uokovu wenzangu.
Duong' odog ne Yesu. Opogre kod kit warruoge.
Ni tofauti na aina za uokovu.
Miyokovu sijui akia ni waluongo ni miyokovu. Duong' odog ne Yesu. Opogre kod kit warruoge.
Ni uokovu, ni tofauti na aina za uokovu.
Apako ja-Nazareth. Haleluya.
Amen.
Yesu opaki. Duong' odog ne Yesu. Apako ja-Nazareth.
Sifu Mungu.
Duong' odog ne Yesu. Opogre kod kit warruoge moko machielo.
Ni tofauti na aina za uokovu zingine.
Wawach ni opogre kod kit lemo moko machielo.
Ni tofauti na aina za kuabudu vingine.
Nikech warruok to kodonjo kuom ng'ato odo lweny.
Kwa sababu wokovu ikiingia kwa mtu mwana wa
Otamo ng'ato kuom timo dwaro ne en owuon.
inakanya mtu kufanya jinsi ya yeye mwenyewe anataka.
Apako ja-Nazareth. Koro opogre na kod kit lemo moko ma mon moko gin bisobe.
Ni tofauti na kuabudu ambayo wanawake wengine ni bishop.
Opogre na kod kit lemo moko.
Ni tofauti na aina na kuabudu vingine, maombi mengine.
Maombi mengine. Duong' odog ne Yesu. Opogre na kod kit lemo moko.
Ni tofauti na maombi mengine
Yesu opaki. Ma mon moko gin bisobe kanyo.
ambayo wanawake wengine ni bishop yako,
To kanyo ma girwake longe mojiso dendgi to gisuke to gitimre nade to gibuko kokegi.
na hapo ndio wamejivaa tofauti tofauti, wamevaa longi, wamepaka mafuta, wamefanya nini.
Fane Yesu lwedo makoro. Koro marwa ne to opogre kod mano jo Nyasaye.
Hii yetu ni tofauti na hayo watu wa Mungu.
Marwa ne opogre kod mor en mar jomasira.
Hii ni ya watu wa dhiki,
Apako ja-Nazareth. Opogre kod mor.
ni tofauti na furaha.
Apako ja-Nazareth. Ka nigo choko jomasira.
Hapa imeweka watu wa dhiki,
Ma jok ma ka dine bed ni onge wachni.
watu ambaye kama hakuna hii neno, saa zingine wangekuwa wamekimbia,
Dikoro samoro giseringo neko. Moko dikoro osenindo e bwo mar piny.
wengine wangekuwa washazikwa.
Apako ja-Nazareth. Wachni emomiyo osewabedo kod ngima.
Hii neno ikafanya tukakuwa hai.
Mano omiyo kiwinjo kipuonji niya.
Hata ukisikia wakifundisha hivi,
Siki kuom wechego mane isepuonjri ming'e ni gin adiera.
kaa kwa neno ambayo ulishasikia ukajua ni ya ukweli,
Nikech nyaka ia tinde nyaka ichop kama intiere no.
ili utoke kwa utoto wako mpaka ufike mahali uko.
Isefwenyo adiera kod miriambo.
Kuna uzuri ambao umegundua na mabaya.
Mawacho ni weche duto moa e much Nyasaye opuonjo kuom rieyo.
Agano inasema neno zote ambazo zinatoka kwa Mungu inalenganisha
Okonyo kuom rieyo, okonyo kuom puonjo, okonyo kuom tamruok gik moko owinjore e nyim Nyasaye.
inasaidia kufundisha na kukataa maneno mabaya mbele za Mungu, ili mtu wa Mungu akuwe mtu mzuri mbele za Mungu, tena jiandae kwa neno za Jehova Rafa.
Mondo mi ng'at Nyasaye obed ng'ama olony e nyim Nyasaye. Kendo oikre kuom weche mag Jehova Rafa. Mana ka koro sani otho onge.
Hata kama saa hii ameafa yuko, kwa sababu kifo ni kile ambacho imeahidiwa mwana.
Nikech tho to en gima osingi odong lweny. Yesu opaki.
Amen.
Tho to en gima osingi.
Kifo ni kile ambacho imeahidiwa.
To kata sani otho onge.
Hata kama amekufa yuko, amekufa akiwa kwa Mungu mwenye mstarehe, kwa sababu maneno ya maisha ya ulimwengu haina hata faida.
To tho ka en kuom Yesu ja Nazareth. Nikech ngima mane piny to en onge kod ohala. Duong' odog ne Yesu. Kata mwandu mag piny gin gionge ohala.
Hata mali ya hapa duniani hakuna faida.
Inyalo bedo kod billions of shillings.
Unaweza kuwa na bilioni ya pesa, na kama Yesu hayuko hakuna faida.
To ka Yesu onge, onge ohala. Fane Yesu lwedo makoro. Hallelujah. Apako ja Nazareth.
Sifu Jehova.
Omiyo nyaka watim gima Nyasaye dwaro. Hallelujah. Nyaka watim gima Nyasaye dwaro.
Lazima tufanye kile ambacho Mungu anataka, hata ukatae ama ukubali.
Whether iyie kata idagi. Yesu opaki. Hallelujah.
Amen.
Wadwa wuoyo awuoya kodi asika moa donjo nyaka songsosie iyi.
Tunataka kuongelesha kilindini mpaka kule kule ndani.
Duong' odog ne Yesu. Ma kineno ka gino otami to in iwuon ema ibiro lokri tiwuok. Yaye mondo mi iwerigo nikech otami.
Hata ukiona hiyo kitu imekukataa, utatoka we mwenyewe useme nitoke, imenikataa.
Fwane Yesu lwedo makoro. Donge ne wan kod jok mane gino otamo mane gilonyore ma giweyo.
Siku tulikuwa na wale ambao hii kitu iliwakataa mpaka wakajitoa wakaacha.
Notamo Nyasaye tich kose Nyasaye to pod tiyo.
Ilikataza Mungu kufanya kazi ama Mungu wetu bado anafanya kazi?
Kose iparo ni kiwe wach Nyasaye nikech onyisi adiera, Nyasaye odoko hasara mane.
Ama unafikiria ukiacha neno la Mungu kwa sababu umeambiwa ukweli, Mungu atakataa kutuleta?
Apako ja Nazareth. Hallelujah. Wuod Oranga sani kwawilo wach
Mwana Orange saizi tukibadilisha neno la
En hasara mane ma Nyasachwa dhi yudo?
Ni hasara gani Mungu wetu atapata?
Duong' odog ne Yesu. Onge hasara ma Nyasaye dhi yudo.
Hakuna hasara ambaye Mungu atapata.
Kane ogolo wuode ma miderma achiel kende.
Kama alitoa mwanawe mmoja tu
Yesu opaki. Haleluya. Mar mondo mi otho nikech richo.
ili akufe kwa sababu ya dhambi.
In to in ang'o e nyim Nyasaye?
Wewe ni nini mbele za Mungu?
Mana kokoni ni weka suko wiyi e nyim Nyasaye to kisechwanyori.
Hata ukiambiwa umekanywa usishuke nywele mbele za Mungu na ushakasirika.
Ne mano kende oseromo chwanyi ma koro isetur ma isechalo kaka ong'ombo ruok
Hiyo peke yake imekufanya ukakuwa kitu nyingine tofauti.
Duong' odog ne Yesu. Tiende ni ichalo hania.
Inamaanisha wewe unakaa kama kinyonga.
Bwana Yesu ndio makoro. Haleluya. Yesu opaki. Duong' odog ne Yesu. Gima yot kaka achiel riwi achiel ma kata joluo nowacho niya.
Kitu rahisi kama moja unganisha moja, Waluo walisema hivi.
Kata mana miyo madayo moko dhi sikul ong'eyo ni achiel riwo achiel en ariyo.
Hata mke ambaye hakuenda shule, yule shosho hakuenda shule, anajua moja kuunganisha moja ni mbili.
Joluo machon nowacho ni yath iriyo kapod otin.
Waluo ule wa kitambo walisema mti inanyoshwa ikiwa ndogo.
Ne giwacho ni rech bende inyalo mana riyo kapod ong'ich.
Wakasema samaki pia inaweza kujwa kama bado mbichi.
Duong' odog ne Yesu. Haleluya. Koro mari misuko ga nyithindo wiye.
Na wewe hiyo yako ambayo unashuka watoto nywele.
Duong' odog ne Yesu. Haleluya. Mari mitero ga nyithindo e piny Sodom gi
Na wewe hii yako ambayo unapeleka watoto mti ya Sodomu na haraka
Duong' odog ne Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nyasaye ogwedhi nyar jalemo.
Mungu akubariki binti wetu.
Bwana Yesu neno makoro.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mari makoro iwuoyo kodi ni tamri yetu.
Hii yako unanena nayo unakataa nayo.
Ni koro kowuoyo kodi tipenjo kodwa wach ka thuol gi chiege.
Ukiongea na wewe unakataa maneno zetu.
Duong' odog ne Yesu. Ikwinyo kodwa wach.
Unakataa, unawacha maneno.
Unabadilisha nasi maneno.
Unabadilisha maneno.
Duong' odog ne Yesu. Bwana Yesu neno makoro. Iparo ni aodo lweny.
Unaona mwana wa lweny.
Iparo ni aodo lweny.
Unafikiri mwana wa lweny.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Amen.
Evelyn, elena wi nyathino matin.
Evelyn, hebu fungua kichwa.
Bi abia kod nyathino mbele kaka to nindo.
Njoo na huyo mtoto hata kama analala.
Apako Yesu ya.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Amen.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Duong' odog ne Yesu.
Amen.
Donge uneno kaka wi nyathino chalo?
Unaona hii kichwa ya mtoto vile inakaa?
Iparo ni en rieko mari mar mondo mi side ma koni obed maonge kod yie wich.
Ni hekima yako pande ingine ikose nywele.
Apako ja Nazareth.
Amen.
Koso lweny ni ibiele gotieno.
Ama ulinyoa usiku.
Apako ja Nazareth.
Amen.
Dok adoke chien kocha kiseneno.
Hebu rudi nyuma huko.
Haleluya.
Amen.
Nyasaye mong'e kaka ochweyo chwechne.
Mungu ndiye anajua vile anaumba kitu yake.
Kendo ong'eyo malo mondo nyako no biro bedo kod yie wich duto.
Anajua atakuwa na nywele zote kwa kichwa.
To in mari midwaga mede gi thuon
Na hii zako unaongeza na nguvu kwa nini?
Apako ja Nazareth. Ni ka koro wawuoyo kodi tisechwanyo.
Kinena na wewe unakasirika.
Bwana Yesu neno makoro.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Korka chuo koni to koro bende ti waol go.
Hao wanaume pia tumechoka nao.
To kwa bi olo mar mondo mi wanyisi.
Hatutachoka kumwambia wewe kweli.
Duong' odog ne Yesu.
Amen.
Nikech bende ichalo kaka makanga kinde ka kinde.
Wewe pia unakaa kama matanga kila wakati.
Yesu opaki.
Amen.
Ichalo kaka makanga kinde ka kinde.
Unakaa kama matanga kila wakati.
Makanga, makanga.
Makanga abiria.
Yesu opaki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mago sianda gari ni twende twende twende.
Haya, piga gari twende twende na yeye aende.
Apako ja Nazareth.
Amen.
Isekowa bende higni mathoth.
Umesindikiza miaka mingi.
Bwana Yesu neno makoro.
Amen.
Nikoro kata tai mar siling 50 kende.
Hata tai ya shilingi 50.
Otame afford mar mondo mi otwe.
Huwezi nunua ufunge.
Yesu opaki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Samo mitura bath barabara to ng'eyo.
Kula mtura kwa barabara unajua.
Apako ja Nazareth. Mano to nyalo afford kata mitura mar mia gi
Hiyo anaweza nunua hata 150.
Duong' odog ne Yesu. Haleluya. Dichuo ma iye lit nyaka ne nyiew tai.
Mwanaume ambaye hataki hata kununua tai.
Bwana Yesu neno makoro. Iye lit.
Hakuna uchungu.
Nyaka ne nyiew tai mar siling Chamo mitura to ng'eyo.
Hata kununua tai ya shilingi 100. Kula mtura anajua.
Yesu opaki. Dichuo ma jiero gwe so otieno.
Yule ana
Haleluya. Dichuo ma jiero gwe ne dhako so otieno.
anatoa sauti mbaya usiku kwa
Apako ja Nazareth. Bwana Yesu neno makoro.
Amen.
Mano to be wasewuoyo kodi.
Hiyo tumeongea nayo sana.
Toku tek sawa sawa.
Singo yenu ni ngumu.
Haleluya. Bwana Yesu neno makoro.
Amen.
Toku tek sawa sawa.
Shingo yenu ni ngumu.
Ni koro nyaka George Girijeto ochak achaka rwako koti.
Hata George alikuwa anavaa koti.
Koro tinde akia gima otimore.
Siku hizi sijui nini inaendelea.
Bwana Yesu neno makoro.
Amen.
Kiloko waduoke chien kinde ka kinde.
Wanaturegesha nyuma kila wakati.
Jogi uminayo.
Amen.
Haleluya.
Fwana Yesu lwedo maber.
Nyosha mkono yako.
Johuiminayo gi.
Hao watu wanatusikia.
Yesu opaki.
Tena hao watu wasimiane.
Johuiminayo gi. Huiminayo.
Miayo.
Yesu opaki.
Tena Bwana vile anatazama.
Ne kaka ging'iyo. Fwana Yesu lwedo makonyo.
Nyosha mkono yako Mungu.
Mimikora bende koro nyiero.
Hata mkono anacheka.
Chieng' Jumapil mabiro bende pod ibiro nene.
Siku ya Sunday pia naona kama kufivi.
Apako ja-Nazareth.
Amena.
Fwana Yesu lwedo makonyo.
Amena.
Hallelujah.
Amena.
Nyaka watim gima Nyasaye dwaro.
Lazima tufanye mapenzi ya Mungu.
Eka Nyasaye bed Nyasaye.
Sasa Mungu atakuwa Mungu.
Fwana Yesu.
Amena.
Ilosa
Asante Bwana.
Ayie. Asebiro.
Eka bende inyalo loyo lweny mochung' e nyimi.
Ndiposa utashinda ile vita iko mbele yako.
Eka bende inyalo loyo lweny mochung' e nyimi.
Ndiposa utashinda ile vita iko mbele yako.
Nikech mondo obi anyisi ni ng'at Nyasaye.
Wacha nikueleze mwanaume,
Sama nigo chongi piny mowari.
wakati ulipiga magoti ukaokoka, ibilisi ya kwenyu iliamuka, wakaamuka wapigane na wewe.
Eka jochiende mag dalau noa ne piny. Ne gia piny mar mondo mi giked kodi. To kok itimo gima Nyasaye dwaro, to jasigu go biro loyi.
Kama hujafanya mapenzi ya Bwana, ile adui itakushinda.
Apako ja-Nazareth.
Amena.
Dine bed Daudi wuod joka Jesse.
Kama sio Daudi mwana wa Yese, kama Daudi mwana wa Yese, ingekuwa Daudi mwana wa Yese, angefanya mapenzi ya Bwana.
Dine bed Daudi wuod joka Jesse. Ingekuwa Daudi mwana wa Jesse. Ok notimo gima Nyasaye odwaro. Lweny mane jo-Filistia oa kodo piny no.
Vita ambayo mipango angeweza.
Nikech jo-Filistia nong'o malong'o niya.
Watu wa Filistia walijua ya kwamba huyu mtu alipiga mtu wetu.
Ng'ani nosenego ga rwadhwa kinde moko. Yesu opaki.
Tena huyu mtu mmoja alitushinda.
Ng'at achiel achiel nosegaloyowa. We mondo mi akoni niya Kata obedo ni iloyo jowasik dalau.
Wacha nikueleze mambo, hata kama ulishinda vita za kwenu, kapiga magoti kaokoka, adui hakulala, wanapigana siku na mchana.
Mane igo chongi piny mowari. Jowasigu go nok onindo. Gikedo okinyi kod otieno. Pako Yesu wuod Nyasaye.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Tena Bwana Agano nasema ya kwamba
Duong' odog ne Yesu. Muma wacho niya. Sama jo-Filistia noyudo kendo ne giwinjo nosewir Daudi mondo mi obed ruoth e piny jo-Israel.
wakati walipata, walisikia Daudi amepakwa akuwe mfalme katika dunia ya Israeli.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Sama ne giwinjo ni Daudi osewir mobedo ruodh Israel.
Wakati walisikia Daudi amepakwa akakuwa mfalme, Yesu asifiwe.
Yesu opaki. Eka ne gia malo mane gichanore ne lweny.
Ndiposa wakaamuka wakapanga vita.
Ndiko wacho niya, ne gichanore ne lweny mane gidhi e pap miluongo ni Baal Pezirim.
Biblia inasema ya kwamba walikuwa vita, wakaenda kwa kiwanja ambaye inaitwa Baal-Sebero.
Yesu opaki.
Tena
Baal Pezirim.
Baal-Seberini.
Yesu opaki.
Tena walipanga vita hapo, wakapigana na Daudi.
Ne gipangore lweny e paw mondo giked kod Daudi. Daudi jalo mong'eyo Nyasaye.
Daudi alikuwa anajua Mungu, yeye hakuwa
En ng'eyo ni ok ochande. Sama nowinjo gima osetimore, Daudi ne ok ong'iyo ruoth mare.
wakati usikie imetendeka, Daudi hakuangalia,
Daudi ne ok ong'iyo ruoth mare.
hakuangalia mfalme yake.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Nikech nong'e niya, kata obedo ni en ruoth, to ok Nyasaye osire, ok onyal loyo lweny.
Alijua ya kwamba hata kama ni mfalme, kama Mungu angekuwa pande yake, yeye hawezi kushinda vita.
Yesu opaki.
Amen.
Apako ja-Nazareth.
Amen.
Daudi owacho niya, ochoko mony mage, ochoko mony mage, ma gidhi kode e bur, mar mondo mi gidhi penj Nyasaye wach.
Daudi akasema kwamba amechukua watu wake, akachukua vitu zake, wakaenda naye kwa giza, waende wajiulize Mungu neno.
Apako ja-Nazareth.
Amen.
Muma wacho niya, Daudi nopangore modhi oparo pondo kumoro e buru kamoro kwenye shimo fulani.
Akasema kwamba Daudi akajipanga, akaenda kujificha mahali pengine, akajificha hapo basi mosi fulani.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Mito chako wuoyo kod Nyasaye.
Akaanza kunena Mungu, akauliza Jehova, Jehova niamuke niende nipigane na watu.
Openjo Jehova wach niya, Ruoth awuok malo mondo adhi aked kod jogi Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Be ng'ama penjo Nyasaye wach kuom gima oneno ka kedo kode.
Wewe uliza Mungu neno, yaani kila pigana na wewe.
Duong' odog ne Yesu.
Tena watu wengi sana vita imekuja, wanatoroka kwa jambo lingine.
Oganda mathoth sama lweny obiro, gidwa ringo kuom weche mopogore. Apako ja-Nazareth.
Tena
Mon moko jopenjo kuom mon ma gin kode e plot.
wanawake wanajiuliza wamama kunako plot, wakati kazi hakuna kwa mwanaume, wanatengeneza mkutano na wanawake wanaishi kwa plot moja, pengine wanatengeneza maneno kwa simu, na yule hajaokoka anasema hivi, ni mwanaume wangu amenisuza vizuri, wakati ana fedha,
Sama tich koro onge ne dichwo, to gijolos mikutano kod mon ma gin kode e plot. Samoro giloso weche simu. To dhako wadgi moko mar nyise niya, ni an chuora orita maber. To kinde maonge kod pesa. Ii, an Solomon nyako nyal main.
mimi msumena mwana mimi
An kod chuo ma miya pesa oko.
niko na wanaume wengi wananipatia pesa hii, na mimi tulifosa, mimi mwanaume ataniletea.
Duong' odog ne Yesu. Yaye an to forsa. An dichwo ok nyal kelo. Duong' odog ne Yesu. Haleluya. Mano dhako mowari wacho ne kama.
Huyo ni mke ambaye ameokoka anaelezwa hivyo.
Wuo gi kanisa Yesu.
Yesu opaki.
Mena, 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 mena.
Haleluya. Duong' odog ne Yesu. Fwana Yesu lweti. Daudi wacho niya, A Jehova, aogo malo mondo aked kodgi koso.
Daudi anasema ya kwamba o Jehova, nitoke juu nipigane nao kama
Jehova niketgi e lweta.
Jehova uliweka kwa mkono yangu, utaweka kwa mkono yangu.
Iniketgi e lweta. Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Daudi openjo Nyasaye, yaye Nyasacha, be niketgi e lweta?
Daudi akauliza Mungu, o Mungu wangu, unaweza weka kwa mkono yangu?
Iwinjo ng'at Nyasaye?
Mungu.
Chunje mineno kedo kodi.
Hizo moyo inapiga na wewe.
Be isepenjo Jehova wach?
Umejiuliza Jehova mahali wametoka, kwa nini wamekuja?
Kama giaye. Gimomiyo gibiro. Lengo margi.
Hii gharama yao, gharama yao.
Lengo margi. Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Isepenjo Jehova.
Umeuliza Jehova kwa nini inatendeka?
Gimomiyo gino timore. Apako wach Nyasaye. Be isepenjo Jehova.
Nimesifu Bwana. Umejiuliza Jehova kwa nini pesa kuna?
Gimomiyo pesa onge. Be isepenjo Nyasaye.
Umeuliza Jehova kwa nini mwanaume amekosa pesa?
Gimomiyo chuori midago. Pesa olal e lwete. Isepenjo Nyasaye.
Umeuliza Jehova.
Duong' odog ne Yesu.
Amen.
Muma wacho niya, Daudi openjo Jehova wach.
Na anasema kwamba Daudi akauliza Jehova, mimi napenda ila nauliza neno.
Ahero ng'ama penjo Nyasaye wach. Sama lweny oriyo kode, penjo Nyasaye wach.
Wakati vita imekuja, anauliza Jehova neno.
Nyasaye nyaka dwoke wach.
Jehova lazima mjibu.
Kinde moko chien kanyo, sama ne lweny oriyo koda, kane wasik oda piny, mago chunje mag dalawa, mane ok oyie mondo mi chwo gol miere.
Kuna wakati hapo nyuma, wakati nilikuwa na vita, hadi akamuka hizo ni moyo ya kwetu ambayo hakukubali wanaume toe boma.
Sama ne gifwenyo nasegolo dala, gidhi gigo kambi piny.
Wakati waligundua nimetoa boma, wakaenda kaweka kambi.
Chunje makaneya, moko mane ka mama kaneya, Yesu opaki, nyota kwa joma dhambi.
Hizo moyo ya babu ambaye ya babu yetu. Yesu asifiwe. Walikuwa kujua zangu hizo moyo za wajomba, walijiandaa wakasimama, wakakuwa na za kwetu.
O chunje makaneya, mondo waikre kumoro achiel, magichokre kod chunje madalawa, chunje mane ok ogolo miere, gidhi magigo kamati margi, magipenjre magiwacho niya, en to temo nade?
Hizo moyo wa kutoa boma, wakaenda wakaweka kamati, wakajiuliza, wakasema hivi, je, amejaribu namna gani?
Ogik mochopena, to wan ne ok wagolo miere.
Amefika hapo namna gani? Kutoa boma.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Haleluya.
Amen.
Koro gidhi giyawo lweny.
Wakaanza vita.
Apako ja Nazareth.
Amen.
Duong' odog ne Yesu.
Amen.
Nok adhi kuom ajuoga.
Sikuenda kwa mganga, sikuenda kwa mganga, sikuenda kwa mtamaduni.
Nok adhi kuom utamaduni. Nok adhi kwa utamaduni. Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Mondo apenji gi wach.
Niwaulize neno.
Duong' odog ne Yesu.
Amen.
Nadok e chunya maiye.
Nirudi kwa moyo wangu, nikauliza Mungu.
Tapenjo Nyasacha wach. Apako ja Nazareth.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sama ne Ruoth owuoyo koda, monyisa gima timore.
Wakati Jehova alinena na mimi, akaniambia nikinatendeka, ndiposa nikagundua ni moyo tu ambaye hakutoa boma.
Eka nafwenyo ni gin agina chunje mane ok ogolo miere. Ane Yesu ne dwoko.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mondo lweny sama nasechango, pod gichako kedo.
Mwana wa wakati nilipona, walikuwa wanapigana tu.
Duong' odog ne Yesu.
Bwana asifiwe.
Gikawo wuoyi siro.
Wakachukua kijana mpekee.
Duong' odog ne Yesu.
Bena, Bena, wakaleta nyoka.
Haleluya. To gioro aora thuol mar achien. Yesu opaki.
Bena, ambaye kaumba kuuma hiyo kijana, na nikasikoa Bwana asante.
Mokayo kijana ma wuoyi. Kako ber ka kelo kama. Duong' odog ne Yesu.
Amena.
Saye ma jakelne.
Jehova anaweza pigana na watu, ambaye anaweza pigana na watu hata kama dini imeamuka, hawezi kushinda.
Mago api mondo okedni. Kata ka wasiki mondo piny. To ok ginyal loyi ngang'. Mano bedo abeda neno.
Hii inakuwa tu testimony.
Yesu opaki.
Amena, ambayo unaweza toa mbele ya Bwana kile kitu Jehova alitenda.
Mano Nyasaye pile nyim Nyasaye. Kuom gima ne Nyasaye otimo. Nikech ne en thuolo kokayo.
Kama asinge nyoka ingemuuma, ningetoa testimony namna gani?
Dinatimo neno gi wach mane. Yesu opaki.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Dine nokawo wasik ogoya.
Kama dia angenipiga, ningetoa ushuhuda namna gani?
Dinatimo neno gi wach mane. Ni Nyasacha olocho.
Jehova ameshinda.
Bwana Yesu nodwoko Daudi wacho niya, Jehova yo, an aa malo mondo aked kodgi koso.
Amen. Daudi anasema, Jehova, mimi nitaamuka nipigane nao kama.
Jehova kone Daudi ni, amalo, aseyie, adhi keto gi e lweti.
Jehova anamwambia Daudi, amuka, nimekubali, nitaweka kwa mkono yako.
Yesu opaki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Adhi keto gi e lweti.
Nitaweka kwa mkono yako.
Aa malo Daudi, mondo idhi ked kodgi.
Wewe amuka Daudi, wewe pigana nao, nimeweka kwa mkono yako, wewe utawashinda.
Aseketo gi e lweti. Kendo idhi loyogi. Muma wacho niya, sama ne Daudi omalo mondo ochok jo-Filisti, ndiko ma Nyasaye wacho Daudi wuod Jesse noloyo jo-Filisti.
Agano linasema wakati ule aliamuka, alenga watu wa Filisti. Agano linasema ya kwamba Daudi mwana wa Jese alishinda watu wa Filisti.
Apako ja-Nazareth.
Nimesifu Bwana.
Duong' odog ne Yesu.
Amen.
To jo-Filisti achiel ema kinde moko Daudi wuod joka Jesse kata ka pod ok obedo Nyasaye noketo gi e lwete.
Hao watu hao ndiposa siku nyingine Daudi huyu mwana wa Jese kama hakuwa mfalme, Jehova aliweka mkono yake.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Mano oneko Goliath.
Akashinda Goliath.
Mano dok gidewo.
Au kujali hiyo.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Haleluya.
Amen.
Akia ni bende iwinja.
Sijui kama unasikia.
Apako ja Nazareth.
Amen.
Akia ni bende iwinja ma.
Sijui kama unasikia.
Apako ja Nazareth.
Amen.
Awacho ga niya, kata obedo ni idonjo e warruok, kata obedo ni idonjo e warruok, wasiki joko nindo kendo ne ok ging'eyo.
Nasema hivi, vile uliingia kwa wokovu, hata kama uliingia kwa wokovu, adui wako lala wakujua.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Kendo ok gijal ni idonjo e warruok.
Hakujali wewe umeingia ndani ya wokovu.
Nitiere wach ma jasik oluoro.
Kuna jambo moja wameogopa.
Apako ja Nazareth.
Amen.
Ang'o naluonge kada kogi.
Utaita wakati itafika.
Ang'eyo jalno endo.
Najua huyo mtu, najua huyo mtu.
Ang'eyo jalno endo. Ang'o naluonge kada kogi.
Tutaita kama wakati imefika.
Owinjore koda luonga.
Inafaa itwe.
Iluonge na achiel nyoro.
Anaitwa yeye moja, siku nyingine yote anaitwa amekufa kifo.
O tinende ma nyaka chieng'. Iluonge ochiel oloyo tho. Osiep Lazaro ya Bethania.
Rafiki ya Lazaro.
Duong' odog ne Yesu.
Amen.
Kendo owinjore koda luonga.
Yeye inafaa itwe wakati ameitwa wenzetu, hata kama ni ugonjwa gani.
Sama oluonge jowadwa. Kata obed ni kisoni. Duong' odog ne Yesu.
Amen.
Sema huyu Yehova alichukua Wafilisti akaweka kwa mkono ya Daudi.
Oh, Jehova nokawo jo-Filistia moketo e lwet Daudi. Ndiko wacho niya, Daudi noloyogi, Daudi noloyogi, moriembogi, mochopo kodgi nyaka e piny miluongo niya Baal Perazim.
Anasema ya kwamba Daudi akashinda, Daudi akashinda, akawafukuza, akafuka nayo pale inaitwa Baal-Perazim.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Ma Daudi nochako kanyo nying.
Daudi akataja hapo jina.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Ing'eyo koluwore gi lweny miloyo.
Unajua kulingana na vile vita umepiga,
Nyasaye nyalo dhi luongi nying moro.
Jehova inafanya vitu jina ingine.
Apako ja-Nazareth.
Nimesifu Bwana.
Kata ka jachien ka jamidekre.
Hata kama ulikuwa na ugonjwa, Jehova akakuponya.
To Nyasaye ochangi. Inyalo luongi kaka dhako mochangi.
Unaweza itwa kama mwanamke amepona.
Apako wuod Nyasaye.
Amen.
Nikech Nyasaye okedo lweny.
Huyo Jehova amepiga vita.
Apako ja-Nazareth.
Amen.
Bwana Yesu obedo makoro.
Amen.
Kinde moko nokedo jo-Israel.
Kuna wakati alipigana watu wa wakaita Ebeneza.
Koro ne giluonge ni Ebeneza. Nyasaye ma jachung' e nyim lweny.
Jehova anasimama mbele ya vita.
Duong' odog ne Yesu.
Amen.
Kinde moko ne giluonge Jehova Nisi.
Wanaita Jehova Nisi.
Nyasaye ma jakelo gik maonge kod chieng'.
Jehova analeta kitu hakuna.
Apako ja-Nazareth.
Amen.
Kinde moko giluonge Jehova Shalom.
Wakaita Jehova Salama.
Nyasaye ma jachung' kod joge.
Jehova anasimama na watu wake.
Apako ja-Nazareth. Kinde moko giluonge Alfa kod Omega.
Nimesifu Bwana. Wakaita Alfa na Omega.
Chakruok kod giko.
Anza na mwanzo na mwisho.
En onge kod chakruoke.
Yeye ana mwanzo, mwisho yake pia hakuna.
Gikone bende onge. Apako ja-Nazareth.
Nimesifu Bwana.
Kinde moko noluonge ni Emmanuel.
Siku moja nilikuwa Emmanuel.
Nyasaye man kodwa.
Jehova kuna sisi.
Apako wuod Nyasaye.
Nimesifu Bwana.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndiko wacho niya, Daudi noloyogi, moriembogi nyaka e piny miluongo Baal Perazim.
Biblia inasema ya kwamba Daudi akashinda, akawafukuza mpaka ile nchi inaitwa Baal-Perazim.
Apako ja-Nazareth.
Nimesifu Bwana.
Nyasaye nyalo loko nyingi sani.
Jehova anachange jina lako, anaweza badilisha jina lako sasa hivi, hata kama ndio alianguka, wakapigana na wewe, akaleta ugonjwa, akaleta ufukara, akaleta jambo mingi.
Nyasaye nyalo loko nyingi sani. Kata ka wasiki nosea piny, mano nokedo kodi, nokelo midekre, samoro nokelo dhier, samoro nokelo weche mang'eny. Nyasaye nyalo chungo kodi mano nyinge kawuono.
Jehova anasimama na wewe, abadilisha jina yako, hata kutenda, ukitenda ile kitu Mungu anataka.
Mana kitimo, mana kitimo gima Nyasaye dwaro. Pako ja-Nazareth.
Nimesifu Bwana.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kendo wang'i neno ang'o?
Unajua unaona nini?
Sijui wang'i neno ang'o?
Unaona nini?
Ukang'eyo ni neno ang'o?
Sijui unaona nini?
Kawuono kod odiechieng'.
Leo mchana, siku ya 30, siku ya 30, siku ya 31, tarehe 31, unaona nini?
Tarik 30, tarik 30, tarik 31, tarik 31. En wang'i neno ang'o? Okang'e ni wang'i neno ang'o?
Unaona nini?
Okang'e ni wang'i neno ang'o?
Unaona nini?
Kiny tarik 1, kecho kiny tarik 1, dwe mar ariyo, nitiere wach inyalo singre kod Nyasaye.
Siku kesho tarehe 1, kesho tarehe 1 mwezi wa pili, kuna jambo ambayo imeweza na Mungu leo mchana.
Kawuono ni kod odiechieng', nikone Jehova, adwaro ni lok nyinga, adwaro ni lok nyinga, adwaro ni lok nyinga.
Mwambie Jehova, leo mchana jina langu, nataka kubadilisha jina lako, nataka kubadilisha jina lako.
E dwe mar achiel niendi, kanyono dwe mar ariyo, adwaro nying machielo kaka niloko ne Daudi sama nokelo wasike, niloko piny cha ma nyaka chil kawuono iluongo ni Baal Perazim.
Siku ya tarehe 1 nikiingia mwezi wa pili, nataka jina ingine vile ulichenjia Daudi wakati alipigana adui zake, uliteua ile nchi hata siku ya leo inaitwa Baal-Perazim.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Bwana Yesu obedo makorachwich.
Amen.
Winjo kod odiechieng', awuoyo kuom ng'awa?
Unasikia mchana na neno kwa nini?
Kuom Yesu ja Nazareth.
Na neno kwa Yesu.
Yesu ja Nazareth onyalo loko nyingi, nyalo loko nyingi, nyalo loko nyingi.
Yesu huyo anaweza badilisha jina lako, anaweza badilisha jina, anaweza badilisha jina.
Yesu ja Nazareth, Yesu ja Nazareth onyalo loko nyingi, onyalo loko nyingi.
Yesu msalaba, Yesu huyo anaweza badilisha jina.
Anabadilisha jina leo na mchana, anena kujua nani?
Kawuono kod odiechieng', awuoyo kuom ng'awa? Awuoyo kuom Yesu, awuoyo kuom Yesu.
Anena kujua Yesu, anena juu ya Yesu.
Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya, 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 haleluya.
Okodewore,
Yesu,
Haijalishi, haijalishi mahali unatoka, wapi unatoka, haijalishi mahali
okodewore, kuna biaye, kuna biaye, okodewore, sama nokendi,
Macho
uliolewa, haijalishi mahali ulioa.
okodewore, sama nikende, wan kod jawere nying, wan kod jawere nying, wan kod jawere nying.
Kuna yule ya kubadilisha jina, kuna yule ya kubadilisha jina, kuna yule ya kubadilisha jina, yule siku la kwanza wakati alienda Bethania, alitoa hiyo kufa kwa watoto, alitoa kile kwa watoto, alitoa kile kule kwa watoto.
Osiep Lazaro, sama nodhi piny Bethania, ogolo kisoni, ogolo kisoni, ogolo kisoni. Kata kawuono ni endi, Melkisedek nyalo loko nyingi, nyalo keto ni lweny, nyalo keto ni lweny.
Hata leo hii Melkisedeki anaweza badilisha jina lako, anaweza jina, anapigania vita,
Lord wacho
Iluonge ng'awa?
anaitwa nani?
Yesu ja Nazareth, Yesu ja Nazareth.
Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti alipiga mbele ya Daudi, alipigania Daudi, alipigania Daudi, alishinda vita, alipigania Daudi,
Okedo nyim Daudi, okedo ne Daudi, okedo ne Daudi. Daudi noloyo lweny, okedo ne Janeno.
Erokamano
alipigania vita, alipiga Wafilistia.
Molo jo-Filistia, ndiko wacho niya, jo-Filistia nogoyo kore, nogoyo kore.
Niko nasema wale Wafilistia walikufa wengi, walikufa wengi.
Nikech ang'o?
Kwa sababu gani?
Nyasaye okedo, Nyasaye okedo, Nyasaye okedo.
Yesu amepigana, Mungu amepigana, Mungu amepigana.
Apako Yesu.
Asifiwe Yesu.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Koro ng'ama wang'e neno, koro ng'ama wang'e neno.
Taikana yule naona macho yake naona, anasema kwamba Yahweh, kama hata kama mniokoa, hata kama nilikuwa nimeokolewa, naona vitu, naona roho la kwetu ambao wakukubali na kwamba
Mawacho niya, Jehova kata obedo ni wara, kata obedo ni wara, kata obedo ni osewara, Nyasaye aneno chunje mago mag dala, mago mane ok oyie mondo ochop kadhi maber.
Wanatamani, lakini shetani amekataa, shetani amekataa.
To kata kamano, jachien odagi. Jachien odagi. Wan kod chwo mowar gi warruok.
Tuko na wanaume ambao wameokoka, wanatamani wakuwe na manyumba, lakini adui amekataa, wasiwe amekataa.
Gigombo mondo gibed gi udi. To kata kamano, jachien odagi. Wasika odagi. Awuoyo kuom ang'o?
Naongea juu ya nini?
Awuoyo kuom loch.
Na nikuwa uchini, na ninakuwa uchini, na ninakuwa chini.
Awuoyo kuom loch. Awuoyo kuom loch. Wan kod mon man gi ohala.
Tuko na wanawake ambao wanatembea, wanatembea, lakini adui amekataa.
Giwuotho e warruok. To kata kamano, jasik odagi. Ni nyombo odagi.
Hawezi kupeleka mahali, hawezi kupeleka mahali.
Nyombo to onge. Kaka waigi.
Hata wewe na shangazi yake, kama shangazi yake alikufa kama ndio kona, hata yeye pia anaenda kuwa vile mafahari, hata kuwa wokovu.
Kaka waigi. Jogo koko nyuol. E kaka en bende. Odhi tho koko nyuol. Nyaka gi warruok. Yaye jowadwa.
Aone tena leo hii sema kwamba mimi unaweza kulia, unaweza kulia unaweza kulia unaweza kuanguka.
Wang'inyalo neno. Kawuono ni ni kod ya Jehova. Inyalo kelo Inyalo malo. Inyalo malo. Inyalo malo. Mondo Mondo abed gi oda.
Nini unapigania? Nini kwenda nyumbani?
Abed kod ot.
Kwenda nyumba ambayo ni tena nyumbani, niko na nyumba ambaye anasaidia.
Mana kaka Abed kod ot. Manyalo saidia. Ah, Nyasaye.
Jehova, wewe ni yule
Winya gi ode. Inyalo kod